Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena tumekutana hapa. Mimi naitwa Twitch na hii hapa ni exclusive interview. Niko na msanii wa Bongo Flava ambaye muda mwingi yupo kwenye game hii. Yaani inamaanisha tangia alivyotoa hit yake ya kwanza mpaka leo nikitaja jina la Suma Mnazaleti, lazima ukumbuke tu goma lake. Inakuwaje my brother?
E bana Gudi, amani ya Bwana iko na mimi.
Uko poa? Nafurahi kila ninapokutana na wewe, ni mtu mmoja wa fashion, mambo ya stylish, lazima uzingatie kuhusiana na muonekano kaka.
I'm good, Mungu ni mwema.
Fashion ina pia asilimia ngapi kwenye maisha yako ya kawaida labda?
Usafi ni sehemu ya maisha yangu, kwa hiyo ni 100%. Ni sehemu ya maisha yangu. Si ni vijana bado. Nadhani umri wa vijana ndio umri wa kujipenda na kuwa msafi. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha yangu.
Sawa, labda nikukumbushe nyuma kidogo. Tunakumbuka msanii mwenzako Bob Junior, kuna matatizo ambayo alipitia hapa juzi kati hivi, lakini moja ya comment ambayo ilikuja mitandaoni ambapo watu wengi wakailaumu sana ulivyotoa fakti zako kwamba mbona kama Bob Junior haumwi, kama anatuigizia, mbona anapendeza sana na vitu kama hivyo. Kweli mgonjwa anakuwa kwenye hengo hiyo. Na wewe unaniambia usafi ni kitu ambacho kinabidi kiwepo kwenye maisha yako na wewe unakizingatia. Labda ile take ambayo kumwambia Bob Junior kwamba ni mtu ambaye anaonekana kama hayupo kwenye matatizo ilikuwa ni nini, labda kwa watu ambao wasioelewa kwa that time?
Nilisikia kama walivyosikia watu wengine kwamba Bob Junior anaumwa. Nadhani nilianza kuona posti kwa Gigy Money. Then baada ya kuona Gigy Money amezungumzia hilo, nikaja nikasikia interview moja ya media kubwa ya simu, akapigiwa simu akazungumza anaumwa sana na nini. Kwa hiyo ikanigusa nikajua mbona mwana kama anaumwa sana serious na mambo yako hivyo. Nikaposti, nikamwambia Tanzania Bob Junior anahitaji michango na nini. Mda huu ambao mnasema wasanii sijui nini nini, amwachangii, jaribuni kumwangalia mwana pia Bob Junior na vitu kama hizo. Nikaishia hapo. Baada ya siku moja, siku ya pili namuona yule ambaye mimi nimemuombea michango amekula pete nini, cheni nyingi, miwani mikubwa, akapiga engo. Ikanichanganya.
Suma hilo si sharobaro lakini.
Nisikize vizuri, ikanichanganya the way nilivyokuwa nasikia ugonjwa, the way mpaka na posti kuhusu Bob Junior, nilijua ni mtu ambaye anaumwa sana. Sijui unanielewa vizuri eh? Ni mtu ambaye anaumwa sana. Kuja kumuona akiwa vile tena anatembea, yani amependeza, amenyoa saluni, amepiga engo. It means mpaka unakaa ujue unachongwa, ujue ugonjwa ushapata nafuu. Pete nyingi mikononi, vieni kibao, nikaona au mgonjwa katoo. Kwa hiyo nikarudisha tena maoni yangu kwa wale ambao niliwaambia wamchangie Bob Junior, nikarudisha tena, jamani, au mgonjwa katoo, mgonjwa haumwi eh? Kwa sababu tushazoea wagonjwa, mtu hata uwe tajiri, hata uweje, hata uwe msafi vipi, ukiumwa chifu lazima uvurugwe, utavurugikiwa afya. Kuumwa nikawa sawa na kuwa jela. Hata uwe unajipenda vipi, nywele zitakuwa kubwa, ndevu zitaota, yani lazima kuna vitu utakuwa navyo.
Sawa, kutokana na hicho ambacho
Kwa hiyo inawezekana Bob Junior aliumwa, lakini baada ya kupona ndo akatuambia anaumwa. Sio, naelewa vizuri eh? Bob Junior aliumwa, ila taarifa ya kuumwa kwake ilikuja baada ya kupona. Kwa hiyo sisi tumekutana naye akishakuwa msafi shalobalo.
sawa, unaweza kuwaambia nini wasanii hasa wanapokuja kwenye jamii au kwa mashabiki kwa engo kama hizo za kuhitaji msaada na kupata kutamani kusaidiwa, na kwenye engo nyingine wanakuwa labda hawajatafsirika vizuri ambavyo wewe ulivyoona kwamba Bob Junior anaumwa, lakini mbona kwenye macho ya nyama ni mtu ambaye hana muonekano huo wa ugonjwa. Unaweza kuwashauri nini hasa wasanii?
Ukiwa na matatizo kuhitaji msaada ni jambo la kawaida, sio wasanii tu. Tanzania yenyewe inahitaji misaada nje, ndio maana unasikia tuna madeni ya kimataifa kibao. Kwa hiyo swala la misaada kwa binadamu ni swala ambalo haliepukiki. Sijui unanielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri eh? Binadamu ukiwa hauna na ukapata matatizo lazima uhitaji msaada, aidha kwa ndugu zako, marafiki au watu wa karibu. Kwa wasanii wanapokosa misaada kwa ndugu zao, kwa sababu wasanii wengi tumetoka kwenye familia za maisha ya kawaida, sio mbaya kurudi kwa mashabiki kuwaomba msaada. Kwa hiyo kilichofanyika kinakuwa sio kibaya, japokuwa mashabiki wenyewe sasa hivi washasema hawatoi mchango wote.
Hapo hapo nikupeni pole sana wasanii, ikiwemo hata wewe mwenyewe Suma. Poleni sana na hii sangambingu ambayo mnaendelea na mashabiki. Mashabiki wameonekana kuwakataa, kuto kuwa support, mnatoa ngoma watu hawazipi viewers, hawazisikilizi. Inakupa wakati gani hasa wewe kama msanii sasa hivi? Nasikia hata show hazipo sasa hivi, tunamaliza mwaka hakuna hata show moja.
Hainipi wakati wowote, ni changamoto ambazo Mungu ameamua kuwapitisha wasanii. Mungu ameamua, sometimes matatizo yanakupa elimu pia. Watu walikuwa wengine hawajui au walikuwa wanajua wakachukulia poa. Wasanii ni wauzaji wa bidhaa, na kama ni wauzaji wa bidhaa walisahau, tulisahau tunayemuuzia bidhaa hiyo ni nani. Sijui unanielewa vizuri eh? Wateja wetu wakubwa ni wananchi ambao ndo mashabiki. Kwa hiyo walivyokuwa wanatuambia tusifanye hichi na hichi, litakiwa tuwasikilize.
Lakini kwa bahati mbaya tumepoteza wateja 100 kwa sababu ya mteja mmoja ambaye alikuja na hela nzuri ya kununua chakula. Yule mteja baada ya kula kile chakula ameondoka. Sio, nielewa vizuri. Sasa tumepika chakula kingine, tunamuuzia nani? Wale wateja wetu 100 ambao ndio mashabiki na wananchi wamesema atuli chakula chenu na hatununui. Kwa hiyo tumefeli na tunaendelea kumuomba Mungu. Mungu aje afanye wepesi, Watanzania wakumbuke, watuangalie kwa jicho la huruma. Kabla tujaanza kuwa wezi, sababu mimi nimezaliwa Manzese, naweza kushangaa na kuwa mwizi. Nikaanza kukaba watu kutokea nako team kwa sababu zinatoka. Sio, unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo watu angalie tu, watuonee huruma, si ni vijana wao. Ngoma
Ni kweli wasanii mnapitia wakati mgumu sasa hivi mwisho huu wa mwaka?
ukiniangalia kuanzia chini mpaka juu, kameramani mulika, mulika, mulika. Unahisi napitia shida ukiniangalia?
Unajua Wakongo kwenye swala la kupendeza anaweza kawa na njaa, lakini kwenye kupendeza.
Mizigo ninayo. Mizigo ya kula tusoa mizigo hii. Mizigo kibao imejaa vibunda vibunda. Bado tuko vizuri.
Sasa mnaishije na mpigi show na ngoma mwa watu watuangalie kama hivi?
Tutaishi tu.
Sawa. Una neno gani kwa Lukamba baada ya mashabiki kuonesha miamala kwenye comment akiposti hivi kama upepo sasa hivi umehamia kwa Lukamba, ikiwa ni msanii tuseme hata kuimba lakini hana muda mrefu sana huo kwenye game. Una neno gani wewe ukiwa kama legend ambaye una experience kidogo kwenye muziki?
Lukamba aendelee kuwashikilia wananchi, wamempa faraja, asiwatupe. Akiwatupa na wenyewe watamtupa, wakimtupa sasa atateseka sana. Kwa sababu wananchi wanaonekana watakuwa na hasira naye mara mbili. Hasira za usaliti na hasira zingine. Kwa hiyo Lukamba atapata tabu sana. Aendelee kuwashika kwa sababu mashabiki na Watanzania wameonekana kufanya maisha yake kuwa mepesi. Wanamchangia hela. Lukamba anaokota akiwa amekaa kwenye kochi anaangalia TV, miamala inaingia. Kwa hiyo maisha ya Lukamba yamekuwa mepesi.
Hivi ni kitu gani Lukamba ambacho amefanya mpaka kimewagusa sana mashabiki mpaka kupelekea mwito kama ule kumtumia maokoto kama hivi?
Lukamba hajapata chochote cha maana.
Ni kitu gani ambacho mimi nashangaa unajua?
Lukamba bwana hajafanya chochote cha maana, sema ndo Mungu kamwangushia, nyota yake imeng'ara, support aliyotoa kwa wananchi kusimama nao kwenye nyakati zote imempelekea pale.
Ambacho nyinyi wasanii wengine hamjafanya?
Mimi najisikia faraja kwa sababu Lukamba pia ananyanyuka kama binadamu kwenye maisha, ananyanyuka kimtaa, kifan base. Ni jambo la kheri, Mungu amsimamie, aendelee kupambana na wananchi.
Hivi kwa nini Suma unaonekanaga ni msanii ambaye unapenda kuwasema wasanii wenzako vibaya? Watu wanakuja na comment pale, wewe Suma ushaishiwa, kwa nini una comment hivi na vitu kama hivyo? Hii imekaa kiupande gani? Suma ni msanii, Suma ni mzee wa kutoa fact, Suma ni mzee wa engo gani labda?
Hakuna mtu anayesemwa vibaya. Umeona hapa Lukamba tumemsifia. Sasa ukiona unasifiwa pokea, ukiona unakosolewa ujue umekosea. Tatizo kubwa la binadamu ni moja tu kwenye maisha yote, sio kwenye mziki, kwenye maisha yote. Binadamu anapenda kusikia mazuri, anapenda kusikia ukweli wa kwake mzuri tu. Hiyo ni human nature. Binadamu hapendi kusikia ukweli mbaya unaomuhusu. Yaani mimi hapa saizi nikikusifia wewe nikakwambia ukweli katika mazuri, utaniona mimi mtu. Nikija mimi huyo huyo jana niliyekusifia leo nikakwambia ukweli wa madhaifu yako, utanichukia. Ndo binadamu alivyo, that is human nature. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kusema ukweli, hatuwezi kuishi kwenye taifa la uongo uongo. Unapohitajika ukweli mimi nashusha vyombo, utakapohitajika uongo nashusha vyombo, utakapohitajika kukosoa tunakosoana.
Bado ni msemaji wa Bite Gang ya Lavalava kama hapo awali au
Lavalava nikisema ni msemaji wa Bite Gang kwa sababu sina la kusema, hamna mziki mpya, hamna nini. Mimi mwenyewe nashindwa la kusema sasa. Maana unaniuliza bado ni msemaji wa Bite Gang, nasema nini sasa? Nitarudi kuwa msemaji wa Bite Gang kama Love Bite atanihitaji kukiwa na project.
kwani ile ilikuwa ni kwa ajili ya EP ile au ilikuwa
Kukiwa na kitu cha kusema. Wakati ule Lavalava alikuwa anatoa EP. Mimi niliamua kujitolea kumsemea kwa sababu alikuwa anatoa project na zile project zilikuwa kali sana. Sasa hivi hamna project, mimi nitasema nini? Semaji
hakuna hata kitu kipi kinachotokea Bite Gang?
sina la kusema shemaji.
Kweli?
Sina.
Sawa, Suma, natamani kujua ulikuwepo South kwa muda mwingi sana. Baada ya kipindi fulani hivi ulifanya vizuri kwenye game ukapotea. Stories zikasemekana Suma yuko wapi? Ah, yuko South anaishi maisha yake, kuna vitu kama hivyo. Baada ya muda tukakuona umerudi Dar, na ulivyorudi Tanzania umeachia project kwa speed fulani wakina Lodi na vitu kama hivyo. Tukaja tukaona tena kimya, eh? Tukaanza kuona sana mambo ya fact kwenye Instagram kila muda. Tunatamani kujua maisha ya South yalikuwaje na Ulishindwa maisha kule au kufanikiwa ukaamua kurudi Bongo kuendelea na mziki, au what was the plan wewe kutoka hapa Tanzania kuelekea South kwenda kufanya maisha?
South mimi ni sehemu ya maisha yangu. Nimeshuti video ya Hisia za Mtaa South Africa mwaka 2009. Wasanii wengi hawana pasipoti miaka hiyo. 2009 kwenda South Africa kwanza ilikuwa na visa.
Yaani hapo hata Diamond ile na My Number na Davido bado 2009.
2009 Diamond anambagala.
Kwa bado.
Anambagala. Namba 1 imetoka 2013 mwezi wa 10 nadhani, original ilitoka 2012 mwisho wa mwaka baada ya Mimi Nataka Kesho. Lakini remix ilitoka 2023. 2013 remix ya namba 1 na ndio ilishutiwa video Lagos. So wakati natoka ile mimi nilikuwa nashuti tena video South Africa 2013 nilikuwa nashuti video yangu ya Asante Cape Town. Nimeishutia Cape Town. Kwa hiyo mimi South Africa ni kama yani kutoka hapa kwenda chooni kwenda Kariakoo, yani ni maisha ya kawaida. Yani ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo nilivyokuwa nimepumzika mziki, nilijisikia kwenda kupumzika South Africa, nikapumzika, nilipojisikia natamani kurudi nyumbani nimerudi, na nikijisikia kuondoka naondoka. Kama mwaka huu umeona nimeenda, na pia kesho kutwa tu Januari pia naondoka tena. Yani hivyo, yani mimi South kama nyumbani, naenda narudi. Kwa hiyo wanaotegemea kwamba Suma atakwama, atafulia, sijui atashindwa kwenda South Africa, au wakae kabisa. Nauli za ndege zipo tu, South tunaenda kila wakati.
Hivi ulivyorudi Tanzania tunakumbuka ulirudi kwenye game na ngoma nyingi kidogo, lakini mapokezi kama hayakuwa makubwa hivyo na tujaona tena back to back. Tatizo lilikuwa ni nini pale?
Hakuna back to back, tatizo hakukuwa na tatizo lolote. Project hazikuwa kubwa, nilikuwa nje ya game kwa almost 5 years bila project, watu walipoteza focus na mimi. Sikutakiwa kuleta mziki, nilitakiwa niteke tension ya watu, niwalete pamoja kwanza, wakae na mimi wajue nipo, then niwape mziki. Mimi nikawahi kuleta mziki kwa gharama kubwa, nikatumia nguvu kubwa, fedha nyingi, nikagundua kumbe nahitaji watu. That's why mwaka huu sikutoa project, nimetoa moja tu. Tena mwisho wa mwaka, nadhani Oktoba ile mwanzoni mwanzoni, sijui katikati, mwishoni sijui ndo nimetoa kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini watu nimewarudisha. Ukiangalia saa hizi nikisema kitu kinaenda, nikifanya kitu ninachofanya, ninachoandika, ukipita huko ma Facebook, ma TikTok, ni posti zangu za Insta tu. Yaani mimi ninachokiandika Insta utakikuta kwenye page huko ma TikTok, ma Facebook, yani vitu vinaandikwa kinoma. Kwa nini?
Ni kweli.
Nishawarudisha watu. Kwa baada ya hapa nitaleta mziki. Nikileta mziki tarajia makubwa tu.
Sawa. Suma, sasa hivi wasanii wanapitia wakati mgumu, tunalijua hilo, lakini Jux katika kuachia ngoma tunaona Alikiba aliachia ngoma haina viewers kihivyo, Zuchu, ushafahamu.
Nakwambia nani?
Watu wanaunganisha na hii hapa kwamba Jux ametoa ngoma mbili ambazo Ghana, Nigeria pia hata Botswana zinafanya vizuri sana, Majo na Sibadi. Wewe hii imekaaje kwako, hasa kwa nyumbani unakuta unapata matatizo, lakini kimataifa nje unakuwa unatoboa?
Jux ile ni nzuri. Ni nzuri sana, lakini pia bado itakuja kumwathiri pia na yeye moja kwa moja. Imemwathiri, tumeona amefuta nyimbo audio YouTube kwa sababu ana subscriber 1,800,000. It means kama waliweza kuview watu 10,000 au 8,000 YouTube, it means ile fan base yote ya Jux, subscriber wote wale YouTube, ina maana ni watu wa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania. Sio, unanielewa? Wakenya hawataki Bongo Flava. Umeona clip juzi inapigwa nyimbo ya Mbosso sehemu watu wamekataa, na Power ni miongoni mwa nyimbo kubwa zilizoisumbua Kenya.
Hivi ni kwa nini? Najiuliza, ni baada ya kutoa.
Wanawasapoti wa Tanzania, Wakenya wameamua kuungana na Watanzania kusema wasanii wa Tanzania ni wapumbavu, kwa sababu Wakenya wasanii wao wakiandamana wanatokea barabarani wakina Khaligraph Jones. Wasanii wa Tanzania barabarani hawaendi. Kwa hiyo si unanielewa vizuri? Kwa hiyo Wakenya wameungana na Watanzania, hawasapoti msanii wote wa Tanzania. So Jux kwake ni nzuri, ametengeneza soko jipya, itamsaidia kibiashara na lile soko ni kubwa. Sijui unanielewa vizuri eh? Ile soko ni kubwa, lakini all in all ukishaenda kimataifa lazima kwenu pia ufanye vizuri. Ndio inarudigi hivyo. Mwishoni itaenda wanaokusupport kimataifa watajiuliza kwa nini kwa wafanye vizuri. Chuki binafsi, chuki binafsi, baadaye wanachoka. Lazima pia na namba na nguvu ya nyumbani iendelee.
Kwa hiyo hapo Jux alikumbuke kitu gani hapa?
Tanzania kuna media nyingi sana zinatakiwa ziendelee kumpush. Kuna peji za udaku nyingi sana. Ndio pia zilimpambania Jux. Lazima Jux akumbuke mpaka kuwa Jux wa Nigeria wamemkuta yule ni Jux. Jux ana bora tu enjoy. Ke. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo Jux ashatengenezwa na Watanzania na Wakenya kabla hata wa Nigeria. Yaani wa Nigeria wasijifanye Jux wao. Jux ni wa kwetu na ataendelea kuishi huku. Ndio maana mziki huku ukitokea kutokea watu wana mind na vitu vingine. Kwa hiyo Jux ni jambo zuri amefanya.
Kupata soko lingine, maisha yaendelee.
Suma, la kumalizia ili hapa nisikuchoshe my brother. Kuna story ambazo zinazoendelea kwamba Davido kwenye show yake ya Atlanta aliweza kusimamisha eti show na akaweza kuombea Tanzania na mpaka bendera ya Tanzania ikaonekana. Na imani ushakutana nao sana ili Instagram na wewe ni mtu wa mitandao. Ile ni kweli kwamba Davido alisimamisha show yake kwa ajili ya kuiombea Tanzania au ilikuwaje?
Davido alisimamisha show yake kwa ajili ya kuwaombea watu wa kwao. Kwao kuna matatizo ya kutekana tekana na kuna tatizo la kiudini kidogo limeibuka, Uislamu na Ukristo. Kwa alisimamisha ile show kuombea watu wa kwao Nigeria. Lakini kwenye show ile kulikuwa kuna Mtanzania yuko mbele. Ile moment of silence wakati inatokea alinyanyua bendera ya Tanzania. Kitu kikubwa tu ambacho unaweza kukiona pale ni Davido kuheshimu matatizo yanayotokea kwenye nchi yake. Nadhani Watanzania wengi walijua Davido ameiombea Tanzania, lakini hata kama hajaiombea Tanzania bado ni jambo zuri, ameonyesha kuikumbuka nchi yake, kitu ambacho wasanii sisi wa Tanzania tumeshindwa kukumbuka wachache. Mimi nilikuwa upande wa Watanzania, yalivyotokea pia nilitoa wimbo wa pole unaitwa Kwa Elini, uliingia mpaka trending namba mpaka 10 na ngapi sijui chini huku. Kwa hiyo sio kila mtu alikumbuka hilo. Sio, unanielewa vizuri eh? Kwa mtu kama Davido influence yake kukumbuka nyumbani, ashatoka kwenye maandamano yao mara nyingi yale ya SARS, ashaingia Lodi yeye, wakina Burna Boy, wakina Wizkid. Ni somo pia kwa wasanii wa Tanzania kujifunza. Ni somo pia kwa wasanii wa Tanzania kujifunza. Lazima wasanii wa Tanzania tukubali ukweli. Ukweli ni kwamba msanii bosi wake ni mshabiki. Huwezi kuliepuka hilo. Unapika chakula, mashabiki ndio wanaokula. Wakisema wameshiba kama walivyosema sasa hivi, unaona mambo hayaendi. Burna Boy kaongea juzi, kazingua, watu wamekanseli mpaka show zake hawaendi. Kaomba samahani, kumetokea mchongo mwingine juzi, watu wameuliwa, katoa hela, anajisafisha kwenye jamii. Wale ni Wamarekani wameuliwa wale watoto kwenye birthday. Yeye kagaramia maziko, anataka kurudi kwenye jamii kwa sababu jamii ikikutupa umepotea. Wasanii wa Tanzania tuta struggle sana kwa hapo, lakini Mungu ni mwema. Mimi sio mmoja wapo katika watu ambao walikaa mbali na wananchi, niko pamoja na wananchi. Wananchi waendelee kunisupport. Jamani, nisupportini.
Sawa. Hebu mimi naitwa Twitch kutoka ST Bongo. I hope utakuwa umeenjoy. Alikuwepo Suma Mnazaleti. Hii hapa ilikuwa Spotlight. Till tomorrow. Bye bye.
ST Bongo, nyumbani kwanza.